Wale hawana mahusiano cha kwanza.
Sasa mbona kisi?
Nisikilize.
Hii kisi ya nini?
Kwani wewe huwezi kumkisi friend wako?
Hii location walikuwa wapi?
Mimi sitaki kujua. Muulize Harmonize, wewe namba Harmonize unayo?
Lindi ama Dar hapa hapa?
Nenda DM uweze kunifungua kodi. Kwa hiyo sisi tunatafuta mwanamke ambaye Harmonize akirudi nyumbani, sio bana, ataambua pole sana mume wangu, sawa bana, pole kwa uchovu, sio bana, achukua maji ya moto, sio naambia kuna jakuvu, unamfinya finya kidogo, sio bana, unamfanya fanya massage kidogo, shansoma kidogo.
Ina maana kwamba huyu hawezi kumkanda Harmonize.
Yupi?
Huyu hapa.
Wewe ukivyomuona wewe vile alivyo anaweza kumkanda Harmonize? Mwanamke wa ndoa hauwezi kumpata kwa staili hiyo.
Kwani mwanamke wa ndoa unampataje?
Kuna kodi. Na wapo hao. Hao wapo ndugu yangu. Hata urudi saa 7 anakusubiria ndo mle chakula. Huyo ndo mwanamke wa ndoa. Sasa wewe ikifika saa 2 akishamaliza Azam TV amelala. Wewe unarudi unagonga mlango wewe mpaka ufungue wewe, ujiandae chakula wewe, ukaoge wewe, taulo ukachukue wewe, asubuhi uamke wewe, ukaoge wewe, yeye amelala. Ah, sio kweli.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Wanakisiana. Mambo ni mazito kweli mtazamaji, yani mambo yako ni fire kinoma noma. Nikaona nizungumze na meneja Dingano. Imekuwaje makisi mahaba kama haya Harmonize na mrembo anaitwa Sanchoka, huyo mtoto mkali kweli kweli, pisi imenyooka. Je, ni penzi jipya mjini ama ni mahaba ambayo mtoto mkali ameyaonyesha baada ya kukutana tu na Harmonize? Lakini ukimwangalia vizuri huyu mtoto mkali anatoka kule mbali, anamfuata moja kwa moja Harmonize. Yaani issue ambayo Harmonize kama alikuwa anamsubiri hivi kwamba mtoto mkali namsubiri hapa, aje hapa tukutane, tupige story, tupige kisi kidogo. Meneja huyu hapa anakwenda kutuweka sawa ama kuweka mambo yote hadharani. Eh bwana, tumeona makisi huko.
Ya ile hagi sio kiss.
Ni kisi kabisa.
Hagi.
Angalia hapo wanakutanisha midomo.
Bana wewe bana hujakaa unyamwezini bana. Ni tatizo lenu Waswahili. Ndemo ukimpa hagi tu hivi nini ile kuna shavu basi umemkisi.
Angalia kisi hiyo.
Wewe unajua kukisi. Tena wabongo baba mnashindwa kufananisha vitu. Samchoka, skendo za Samchoka pamoja na Harmonize kuhusu mapenzi zaidi ya miaka 4 5 nyuma huko. Wale hawana mahusiano cha kwanza.
Sasa mbona kisi?
Nisikilize.
Hii kisi ya nini?
Kwani wewe huwezi kumkisi friend wako?
Neno friend ni tofauti na kisi.
Ah.
Kisi ndio gumzo.
Mimi nimemuuliza babu, ulishaongea kabla tujaanza kulopoka mitandaoni. Huyo ni shemeji sio shemeji yetu? Akasema sio shemeji yenu. Na kama atatokea shemeji yenu nitawaambia. Kama ni yeye, kama ni yule South Africa, kama ni nani ambaye mmwambia ametoroka Konde Gang. Maana kuna mwandishi mmoja wa mchongo juzi nimesikiza kwenye kipindi fulani hivi, kwenye redio fulani hivi ya Uchwala, sio bana? Anasema yule demu ametoroka Konde Gang. Ametoroka vipi sasa?
Akwenda South.
Content hamna bila kumtaja Harmonize, si ndio?
Ametoroka kwenda South.
Sijui sasa. Mimi nika comment pale chini nikamwambia hiki hivi hii channel au hii TV, si ndio bana? Inamilikiwa na nani? Kwa sababu unakaa kwenye media, si ndio bana? Alafu unaanza kusema kwamba yule mwanamke wa Harmonize amekimbia Konde Gang. Amekimbia Konde Gang? Amepigwa? Amenyanyaswa? Nikasema hebu naachana naye. Lakini nilicomment kitu amazing pana kama umeangalia wajua yes, Dingano ka comment kitu gani? Sawa bana. Kabla mjaanza kuzungumza kwenye media, hebu fuatilieni basi hata kidogo. Sasa pale hamna penzi. Labda yani hapa ndo nakanusha.
Una lakini
No penzi. Nyinyi waandishi ndio mlisema yule mwanamke wa Likilozi, sio nini, Samchoka, sio nini, kipindi kama Harmonize ndio ile. Mpaka Samtema akaja pale nini akapiga naye picha sijui kuna gari nini nini, mkasema tayari jinsi Harmonize kashanunua gari sijui nini, mambo kibao pale katikati akavumika. Kwa hiyo kama kutakuwa na shemeji, si ndio bana? Mwamba ametuambia time itaongea. Ila kwa sasa no, niko busy na kazi kwanza na mama. Ndio alivyonijibu mimi.
Hii location walikuwa wapi?
Mimi sitaki kujua. Muulize Harmonize, wewe namba Harmonize unayo?
Lindi ama Dar hapa hapa?
Nenda DM uweze kunifungua kodi.
Wasemaga kwamba vijana tafuteni pesa, watoto wakali kama hawa mtaendelea kuona picha na vitu vingine.
Ah, kwani kwenye ujana mla amekwambiaje? Kwenye ujana mla unakumbuka sauti sana msemaje? Amesema kuna ujana au kwenye sherehe ile anakuambia kuonga suna kwa waliojipata.
Kuhonga suna kwa waliojipata.
Kwa waliojipata.
Sawa? Sasa wewe ndio ya jamaa anatutukana kweli rafiki yangu. Na ni kweli mwisho wa siku kuonga ni suna kwa wewe ambao una vyako.
Kwa hiyo hapa
Sasa wewe kila siku unapata 10,000. Unaonga nini hapo jamaa?
wanasema kwamba unapata pakubwa take two. Wanasema kwamba unapata padogo unahonga pakubwa.
Wale jamaa wanakuambia unapata
Unapata padogo unahonga pakubwa.
pakubwa. Yaani umepata 800, sio bana? Unaenda kuonga 600.
Unapata buku unahonga 800.
Unaonga 800. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, lazima tutafute hela. Yaani hiyo iko wazi. Tutafuteni hela. Na nawaambia ndugu zangu, hela mjini, hela haitafutwi mjini.
Wakali hao
Mjini hapa natafuta hela ya kula tu. Hela ya mipango ya baadaye ya familia, shamba. Yaani wewe chukua eka zako 2, 3 au kodi tu. Sawa bana. Limisha ufuta, karanga, au sio bana? Utapata hela. Mahindi utapata hela. Au hata kama huwezi kulima, basi kipindi cha kilimo kama hiki, pata hela yako kama milioni 5 6, ingia chaka huko. Kanunue nini, kanunue korosho. Unajua zile? Na kipindi cha mtama nenda kanunue mtama. Kipindi cha mahindi ingia chaka, Songea hapa mahindi yanapatikana hivi. Kwani wangapi mnaweza mwakumbatia? Yule mwanamke alikadi mama mlisema demu wake. Mpaka mkamzushia. Mwisho wa siku kaja kakanusha kwamba ni biashara, si ndio? Ndio maisha ya mjini. Huyo Karima Simba sijui Karima Simba sijui mlisema demu wake kwenye wote. Tutoke wote kesho leo. Ndani mule wako viboxer vinini mkasema mnamsingizia watu kibao. Sijui akina Sophie sijui ameloa, mnasema tayari.
wakifunga ndoa itakuwaje hii?
Hatuna muda wa ndoa sasa hivi. Mpaka ije gramu na vitino tunafunga ndoa.
Wewe hawaendani hawa.
Na hatujamuona mwanamke wa kuoa si bado. Mwenyewe anakuambia yani Harmonize mwenyewe anakuambia sijamuona mwanamke wa kuoa dingani bado.
Mbona amemruhusu huyu amemhaji?
Na yule ambaye mmwambia Harmonize sijui demu wake South Africa mara sijui kwa ndani mpiga picha chumbani, si ndio nyinyi? Hatuna time na ndoa kwa sasa. Tuko busy na kazi.
Kwa hiyo haya ni mahusiano ya kawaida.
Hamna mahusiano pale ya kawaida. Nimekuambia hug na friend, tuna urafiki full stop.
Kwa hiyo unakanusha mahusiano ya wawili hawa.
Kwa sababu yeye mwenyewe ameniambia hamna penzi.
Alivyokudanganya kwamba hakuna mapenzi.
Hajanidanganya mimi, Harmonize naweza kumdanganya, mimi sio chizi, mimi sio mtu mdogo. Mimi blaza wake unajua.
Huoni kwamba amekuzunguka?
Hajawahi kunizunguka kwenye mipango yetu. Na ananizungukaje sasa? Alafu yeye ndo boss. Yaani boss unamzunguka vipi mfanya kazi?
Amekudanganya kwa kubali.
Mfanya kazi unatakiwa mzunguke boss. Yaani boss ana hela, ana tajiri, ana hela kila kitu, alafu amzunguke kapuku kama mimi.
Kwa hiyo amekudanganya umekubali.
Mimi sijadanganywa. Mimi nimeambiwa kweli na bigi.
Umepigwa za kichwa.
Siwezi kupiga za kichwa. Mimi boss hawezi kunipiga za kichwa.
Wenzako wana enjoy huko maisha, wewe na nani tu.
Harmonize yuko busy na familia sasa hivi huko wapi kusini huko. Familia yake nataka kula sasa hivi.
Kwa amempata kule kule.
Sasa Sanchoka na kusini wapi na wapi?
Maana wamekutana kule.
Wala kwamba mkutano wapi? Wala location haijawekwa pale, acha kwa muongo. Uzuri wake location haijawekwa.
Maana inajulikana kabisa Harmonize yuko wapi.
Location iko wapi? Location iko wapi? Hamna location babu.
Kwa hiyo location iwekwe hapo.
Nimekuambia hamna penzi. Full stop. Hatuwezi kuoa mwanamke star. Cha kwanza. Na tumeshakubaliana na swala. Tunaoa mwanamke ambaye wala hamumjui. Swala tano. Sasa yeye mwenyewe swala tano anasikia kwenye mabomba tu. Alafu bado mmoja mwingine mwanamke amevaa chupi. Umeshaambiwa. Mmoja lazima atafute hela. Sawa. Mmoja, si ndio bana? Lazima ahangaike. Ushansoma? Kwa hiyo mimi hapa nikitoka nyumbani, si ndio bana? Mke wangu aniombea. Anapiga sala kabisa. Ninakoenda michakari mambo yangu yaende sawa. Mpaka nikirudi napigwa dua. Au sio bana? Ndio wanawake sisi tunawahitaji. Sio nafika nyumbani unajiandalia mwenyewe chakula. Yeye amelala na kutimua muda huo. Sasa wewe mkuja kufanya nini hapa? Mimi narudi usiku kutafuta hela. Au narudi jioni kutafuta hela. Alafu nafika nyumbani nguo hujapiga pasi, chakula bado. Wewe unaangalia nini ile vingamuzi vya Azam. Na kutandika muda huo, kwa sababu wewe lengo lako pale sio vingamuzi vya Azam. Nimekuwekea hiyo kwa maana ukimaliza kazi zako relax. Si ndio bana? Kwa hiyo sisi tunatafuta mwanamke ambaye Harmonize akirudi nyumbani, si ndio bana? Ataambiwa pole sana mume wangu, sawa bana? Pole kwa uchovu, si ndio bana? Achukua maji ya moto, sio naambia kuna jakuvu, unamfinya finya kidogo, sio bana? Unamfanya fanya massage kidogo, shansoma kidogo.
Ina maana kwamba huyu hawezi kumkanda Harmonize.
Yupo.
Huyu hapa.
Wewe ukivyomuona wewe vile alivyo anaweza kumkanda Harmonize. Kwa sababu yeye anataka content, anataka jina. Sasa wanawake hao sasa hivi sisi hatuwahitaji. Lakini mwanamke wa kuoa anajulikana. Yaani mimi nikaoe, yaani mimi naenda kuoa mwanamke ambaye kwanza ana hofu ya dini.
Unaenda kuoa.
Sasa mimi naoaje mwanamke hata hofu ya dini hana? Siwezi kuoa mwanamke ambaye nimekutana naye kwenye daladala. Siwezi kuoa mwanamke ambaye nimekutana naye club. Siwezi kuoa mwanamke ambaye nimekutana naye bar. Siwezi kukutana mwanamke ambaye tumekutana tu kwenye sijui sherehe. Mwanamke wa ndoa hauwezi kumpata kwa staili hiyo.
Kwani mwanamke wa ndoa unampataje?
Kuna kodi. Na wapo hao. Hao wapo ndugu yangu.
Hata urudi saa 7 anakusubiria ndo mle chakula. Huyo ndo mwanamke wa ndoa. Sasa wewe ikifika saa 2 akishamaliza Azam TV amelala. Wewe unarudi unagonga mlango wewe mpaka ufungue wewe, ujiandae chakula wewe, ukaoge wewe, taulo ukachukue wewe, asubuhi uamke wewe, ukaoge wewe, yeye amelala. Ah, sio kweli. Sisi wanaume tunapenda amani na furaha. Sawa?
Ndani ya ndoa.
Ndani ya ndoa. Kwa sababu nje kuna changamoto nyingi tu. Na ndani tena una changamoto. Sio kweli. Mimi siwezi, unaondoka. Unaondoka bro. Yaani mimi narudi kazini. Si ndio bana? Yaani najiandalia chakula mwenyewe. Wewe unakoloma. Najiandalia maji ya bafuni mwenyewe. Wewe unakoloma. Alafu wanawake namna hiyo. Si ndio bana? Hata ukitaka mzee wewe anakuambia amechoka. Kumbe wewe ndio umechoka. Unaondoka muda huo huo. Wanaume tunapenda amani na upendo ndani ya ndoa. Kwa sababu ukitaka hivyo huku nje huku kuna watu ambao ukikutana nao wanakusaulisha kabisa kama umeoa. Sasa kwa nini tufikie huko? Umeelewa sio? Ndio maana mwanaume ambaye yupo kwenye ndoa, kama ndoa yake haina amani, basi kuna sehemu anapata amani.
Uko nje. Kwa Hadija.
Blaza, kuna wanawake wako nje huko. Lakini kama wife material anafanya kile kitu ambacho kinatakiwa kwenye harusi au kwenye ndoa, na unaanzaje kumchiti? Mimi kama binafsi kuchiti kwangu ni dhambi.
Kuchiti
kwangu ni dhambi. Yaani siwezi kuwa kwenye ndoa. Nikiwa kwenye ndoa mimi siwezi kumchiti mke wangu.
Na kwa hiyo tangu uwe na yule shemeji yule mpaka sasa hizi upo naye tu.
Mimi sikuweza kumchiti. Na mwenyewe anafahamu. Sawa, kwa sababu anajua mimi sio mtu wa klabu, mimi sio mtu wa baa, sawa bana. Mimi sio mtu wa starehe za ajabu ajabu. Mimi nikitoka ofisini nimekaa sehemu na washikaji, washikaji nyumbani. Full stop. Unikute sehemu za watu watu, a a. Nipiga sindano. Shansoma sijui. Kwa mwisho wa siku sisi tunataka amani na upendo. Tofauti na hapo lazima uondoke ndani.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.